Habari mpenzi msikilizaji na mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Bright View. Leo napenda kuwaletea mada nzuri sana inayosema staili tamu zaidi ya kumkunjia mwanamke kitandani hata kusahau. Okay, sasa basi, nyie wanaume jamani, inatakiwa mfahamu na mjue vizuri sana staili mbalimbali, staili zenye raha na utamu zaidi za kumweka mpenzi wako au mkeo kipindi cha seksi au kipindi cha tendo la ndoa, ili tu kumfanya apate utamu na raha isiyo kifani, na wewe pia mwanaume ukapata raha na utamu zaidi na zaidi wa tendo hilo. Sasa leo nitakwenda kuzungumzia kitu fulani kinachosema jinsi ya kujipanga. Hapa mwanaume inatakiwa ujue jinsi gani utajipanga na utampanga mkeo kwa staili hiyo. Hapa sasa mwanaume inatakiwa umweke au umwambie mwanamke alale chali, yaani uso, matiti na kila kitu cha mwanamke viangalie juu. Kisha mwanaume upige magoti mbele ya mwanamke, na baada ya hapo mwanamke aweke miguu yake kwenye mabega ya mwanaume. Ila unaweza ukamsapoti mwanamke kwa kumwekea mto chini ya makalio yake ili awe more comfortable na relax, yaani ajiamini na kurelax kwa hiyo staili ambayo umemwekea au umempa hiyo staili kwa siku hiyo jamani, ili aweze kupata utamu na raha zote. Sasa tuangalie faida za hii staili. Staili hii ina faida mbalimbali. Mwanamke akiweka miguu juu ya mabega ya mwanaume wakati wa kupeana raha na utamu, kuna faida mbili ambazo mtaenjoy wote wawili. Faida ya kwanza, mashine ya mwanaume na uke wa mwanamke zote zinakuwa katika level sawa katika hii staili. Hii inasaidia mashine ya mwanaume kuisugua vizuri sana G-spot ya mwanamke. Na faida ya pili, uke wa mwanamke unajibana kidogo, ikijibana inaongezeka kwa tight na kufanya staili ya tendo hilo kuzidi maradufu na maradufu. Kwa hiyo hii style jamani ni tamu kwa sababu hupelekea we mwanamke kukunwa vizuri ile G-spot yako na ikakunika vizuri sana, na mwanaume pia akapata raha na utamu zaidi na zaidi. Mwanaume sasa inabidi ashikilie makalio ya mwanamke akipampu kuelekea juu ili aweze kuilenga vizuri G-spot, sehemu yenye utamu sana usio kifani kwa mwanamke. Kwa maana hiyo, baada ya mwanaume kumweka ile staili mwanamke na mwanamke kuweka miguu juu ya mabega ya mwanaume, baada ya hapo mwanaume ataanza kuingiza uume wake kwenye uke, na kuanza kuingiza uume wake kwenye uke, lazima ataanza kuingiza taratibu taratibu kwenye uke ili kuweza kuisugua ile G-spot na kupelekea utamu na raha ya tendo la ndoa kwa mwanamke, na mwanaume pia akapata hiyo raha sana jamani, ni utamu sana. Okay, kwa leo niishi hapo. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa, kulike, kucomment kama una swali na maoni, kushare pia ili wengine waweze kujifunza kupitia wewe. Asanteni nawapenda sana. Karibu tena katika chaneli yetu pendwa. Asante.